Month before the election. Ama si namna hiyo? Hiyo ndio sheria. Sasa wamefanya mwaka 4, civil servant wanakuja sasa kuretire waanze siasa, watakuta nini? Kama watu wamefanya siasa miaka ngapi? Miaka 4, miaka 5. So we are not using the katiba at all. Tunatumia jungle laws na mafikirio na chuki na ukabila, kabila hii. Ukisikia mwingine anasema nyinyi wa Kalenjin, mwingine anasema nyinyi wa Kikuyu. Kwa nini tusitumie jina vile watu wa Rift Valley wanasemaga sisi watu wa Rift Valley? And they are all tribes, but they say sisi watu wa Rift Valley. Sijasikia wengi wakisema sisi wa Kalenjin, kwa sababu hata Kalenjin haiwezekani mtu kusema sisi wa Kalenjin, because they are also sub-tribes. Ni wengi wanasema sisi watu ya Rift Valley. Hata Central, msiite watu wa Central ati hawa Kikuyu. There are many people who are there in Central and they are supporting the government. Kitu kingine ningetaka kusema rais, na hiyo natuma kwako rais direct. If nyinyi mko na shida na mnapigana na Gachagua, which we know, don't involve Wakikuyu on the jina Kikuyu. Mwanza kuwasumbua kwa serikali, mwanza kuwasumbua kwa sehemu zingine. Please, we are some of us Kikuyu na wengine Kikuyu wengi, they are supporting you. Lazima ujue hii mvua ilianza kunyesha wapi. Tunaona kwa serikali, tunaona watu wakiajiriwa, we know how it is going. Sasa kama ni hiyo, then they go tribal, kwa sababu nakuta watu wale walisaidia na wale wataweza saidia waliwachwa nje. Then the end of the day itafika mtu atafute kiti yake aweze kujisaidia yeye mwenyewe, and these are the things going to mess this country. Eh? Na kutana na wengine hapo, nasikia vile mtu nasikia akikwambia ile mambo anazungumza ni mambo mabaya sana, na sisi tuko hapa Rift Valley. Nakutana na wengine hapa, watu wetu wa Rift Valley, nyinyi Ngunjiri, nyinyi watu wa Central, nyinyi, what a nonsense. Kuna mtu alifanya application azaliwe pale zaliwa ama akikuwa Mkikuyu ama akikuwa Mkalenjin ama akikuwa Mjaluo ama nini. Stop those nonsense. Ati Mkikuyu yuko hapo anamwambia wewe Mkikuyu wa Central wewe. Those are bad things and it's going on, na itafanya nchi iforce watu waende basi pahali moja, kwa sababu waitike hawa ni Wakikuyu. Wale wengine tena pahali nyingine waitike hawa ni Wakalenjin. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Wakisii. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Waluhya. Sisi ni Mijikenda. Where are we taking this country? We are messing this country. There are important things we need to do to save this country. Na mtu ajue mdomo ni kiungo kidogo, yaweza kulaani na yaweza kubariki. Tujifunze tukae katika mkono ya Mwenyezi Mungu na tuweke amani mbele. Peace, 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 peace ikuwe frontline. Ikikuja one term ikute peace, ikikuja two term ikute peace. Otherwise hata wale wataweza kushinda both serikali ama opposition, wakishinda, what will happen for the 5 years again? Bado tutaendelea na vita, kwa sababu hao watakuwa wakipiga hao wengine na hao watakuwa wakipiga wengine. Is it how is it going to go? It will happen. Lakini tukishinda kwa njia ya haki na njia tumepoesha nchi na njia tumetoa ukabila, then hata election ikifanyika wale watashinda, it will be peaceful. But others ukienda namna hiyo, hata wale watashinda, then the other group also will be in the opposition, disturbing Wanjiku, disturbing mtu ya chini. Why are we not seeing those kind of things? Kuna watu retired officers, madisi, madio na watu wengine wako kwa ground, nyumba kumi. We are just wasting time kuzunguka na wale wamechaguliwa na wao wanaita wale watu wanafanya siasa yao. What about hao wengine watu watafanya nini? They will be forced to look at the camp where they can go. Eh? Kwa sababu sasa ukisema mikutano inapangwa na wanasiasa. Wanasiasa kama ni governor anaita wajumbe yake. Wajumbe yake anaita watu yake. Then wakifanya namna hiyo, then wale wengine wote wataenda wapi? Nani anawachunga? Your Excellency, ulienda Nandi wewe mwenyewe ukaambiwa na Wanandi, na Wanandi they talk the truth, wakakwambia wewe rais, term yako ni ngapi? Mbili. Lakini watu wengine yote hapa chini one term. Si uliambiwa namna hiyo? Hata sehemu nyingi unaenda watu wanakuheshimu kama rais, wanakusikiza, lakini chini wanakwambia one term. Nakwambia ile watu wamekuharibia ni wale unazunguka naye, na kama hujaambiwa na intelligent, let me tell you, kwa sababu mimi siogopagi kusema ukweli. Hata ile watu walipiga tear gas huko Nyeri, sijui Murang'a, kwa kanisa.
Inabebeshwa wewe and it was not you. Ni ile watu mnafuatana na hawa. As a women rep na as MP. Hawa ndio walipanga hiyo mambo ya tear gas. But you did not talk. Nobody talks. Hakuna mtu asimamisha hiyo maneno. Isipokuwa Murkomen alitaja hiyo maneno. Nobody else. Sasa hiyo mzigo yote usipoongea inabeba mzigo ya na iko mzigo yako. Eh? Wacha mizigo ya watu, Your Excellency. Fanya maendeleo. Fanya mambo yako yale mzuri unafanya. Wachana kubebana na watu ambao wanakubebesea vita ambaye si ya haja hata kidogo. Those are my words.
Mambo ya mafuta, kumekuwa na watu wengi wanalia mafuta ikipanda, biashara zitaanguka, biashara vitu zenye zinatumiwa na mwananchi wa kawaida zitapanda. Maoni yako?
Maoni yangu ni very simple and I ask anybody to use his common sense. Mafuta si Kenya peke yake imeongezeka. It's all over the world. Mafuta imeongezeka. It's everywhere. They know vita ya Iran. Wacha hiyo sasa, kitu kingine watu wajui. Hata hizi barabara zinakuwa promised. Tuombe Mungu sana kwa sababu lami hakuna. Hakuna lami saa hii, kuna shida. Kwa sababu lami nyingi ya kutengeneza mabarabara ilikuwa inatoka Iran. Mafuta na hiyo ni ya kutoka huko. Na rais alifanya mzuri baada ya kuongezwa kulingana na ratio ile ilikuwa iko. Alirudi aka intervene. Eh? Akaweza kufanya ile subsidy inafanyagwa ya kurudisha mafuta nini? Chini kwa kiwango ile angeweza. Hiyo serikali ingine, na ninafurahi kwa Kimani, huyu kijana ya Moro. Aliambia Ndindi Nyoro, sasa unapiga kelele, you are doing politics. Lakini wewe nani alipitisha hii? Si yeye ndio alipitisha kutoka 8 to 18%. Eh? Sasa ile katiba, ile finance bill, nani alipitisha, Ndindi Nyoro? Si ni wewe ukiwa chairman wa nini? Eh? Wewe ndio ulifanya hiyo wa budget, ukafanya vijana wafanye nini? Vijana wakufe. So Kenyans, take care of these people. They may not ride you on the tribal line. Ndio mfikirie that they are the best. Hapa hatuna mtu naitwa Mother Teresa. No. It is interest and money. Hakuna Mother Teresa tuko naye. Both side hakuna. Na wale nao wanakula wakionyesha wengine tumbo. Mjichunge sana. Na mimi naomba kama wazee, ukiwa umetajirika, umetengeneza pesa, usiende ukamata tumbo. Hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Usionyeshe mtu tumbo kama umeshiba. Be very careful, be humble. Na hiyo siasa mnafanya, wacha iendelee tu. Hata hapa Nakuru vile naona mnaendelea, mnapanga panga, mnapanga panga. Mtakuja hamjua ili hamjui. Let me tell you. Wengine tumenyamaza. We are quiet. Tuna watch. Pole pole tu.
Naweza request sasa tutoke nje kidogo. Kuna.
Tugathiĩ ũhiki nayo kĩhiko kĩngĩhĩtana tũkaingĩra ngari itũ tũgacoka mũciĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nĩguo andũ aitũ. Nĩ mũronire ndĩrarĩ na mũndũ ũcio kũrĩa Karau, ndĩramũrora ũguo, ndĩramũrora aikarĩte hau, ndĩramwĩra we wĩ mũici we, nĩguo ĩĩ wĩ mũragani, wĩ maheni we, aranyua maĩ cuba 16. Ndĩramũtindĩka, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke. Kijana yangu anaitwa John Methu, mnamjua? Akamwangalia Kasongo. Methu akamwangalia Kasongo, akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Waithaka mimi najua mnaheshimu Kasongo, lakini Waithaka mnaheshimu Kasongo, lakini ama mnaogopa Kasongo? Aende nyumbani, tumfukuze kabisa, aende nyumbani. Mimi nimeshukuru, naenda pale Ndonyo ndauga ndĩkĩmũrĩa kĩhanya kana nĩ ndahĩtia no nĩ ndĩũka mũcemanio haha nĩguo eh? Ate oh kamwana gaka wapi ile ngazi? Wapi ngazi hapo? Wapi wale watu ya ngazi? Wapi mtu mwenye ngazi? Kwani hii mtu ni bure? Wewe iko wapi? Kazi yake ni gani? Anafanya nini? Wapi ile mtu yuko na ngazi hapo? Wapi hiyo microphone? Wapi hiyo microphone nyingine?
Na wewe mtu ya gasi, wewe ni bure. Ulikuwa unafanya nini na gasi kwa?
Waithaka oye! Harambee! Harambee! Hebu nione one time, one time, one time. Mimi ninawaambia pole sana, kwa sababu tulikuja hapa na Kasongo tukawadanganya, tukadanganya mama mboga, tukadanganya vijana wa kinyozi, tukadanganya wasichana wa saloon kwamba tutawatoa chini tuwalete juu. Si hiyo ilikuwa ni uongo? Mimi nasema poleni sana. Sasa mimi nimetoka kambi hiyo, niko kambi ya DCP. Muko DCP? Muko DCP? Tunasikiza ground. Sasa Waithaka, Mokonyi Tabaru, Mokonyi Tabaru, Maitoa County. Hebu nione kura za Omanga, za Omanga, za Omanga. Asanteni sana.
Haya, niko na huyu kijana anataka kiti ya mbunge. Ako wapi huyo kijana? Haya, kuna huyu Jasi, mpatie hapo.
Harambee! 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 Mheshimiwa the People's Deputy President, karibu sana Waithaka. Mimi ndio incoming MCA Waithaka, najulikana kama Jesse Kang'ethe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nikukuhakikishie tunakusupport kama Dagoretti South na tutakusaidia kufukuza Kasongo na KJ. Ombi letu ni moja tu, mdosi. Ukipanga mambo yako ya serikali ambayo inakuja, watu wengi wetu hapa hawana kazi.
Ama wewe bazu.
Tupangie kazi ili watu watoke kwa mawe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba uweze kutushikilia na ushikilie watu wa Waithaka, na watu wa Waithaka wanakupenda sana. Thank you so much. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya.
Harambee!
Asante Jasi. Haya, huyu mrembo hapo.
Waithaka hoye! Waithaka hoye! Kwa majina naitwa Monica Wanjiku Thuo aka Kamodemo, na mimi nasimama hapa 2027 the next incoming MCA Waithaka Ward, na nataka nikuahidi hivi, Your Excellency, vijana hatutatumika tena kwenda kuuliwa tena.
Wewe hapana toroka, hakuna shida. Wewe hapana enda, karibia.
Sasa ni wakati wetu wa uongozi.
Asante. Haya.
Asanteni sana.
Haya, wapi huyo kijana MP?
Harambee! Harambee!
Wapi huyo kijana MP hapo?
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa William Ohome, natafuta kiti ya Senator Nairobi, nitawafanyia kazi vilivyo.
Asante.
Asanteni.
MP hapo Dagoretti South.
Watu wa Waithaka! Waithaka, eh? Waithaka! Eh? Ah! Hapa tumesema ni one Harambee! Kaongo! KJ! Wote tuko pamoja hapa na mheshimiwa wetu Gachagua DCP, si ndio?
Asante.
Kwa majina naitwa Brian G. Mushene.
Haya, niko hapa na gavana anayetaka kiti ya gavana. Leta hiyo microphone hapa.
Waithaka oye! Waithaka oye! Mimi nasema Gen Z na uongozi, jina ni Jane Ndero Njogu. Kiongozi, niko na ombi moja. Njohi nĩ gũtũninĩra ciana citũ Waithaka. Ũtũrorere ũhoro ũcio. One time siku zombo, top shota.
Oh, thank you. Haya, niko hapa na anayetaka gavana wa Nairobi, Mheshimiwa James Gakuya Bazenga.
Waithaka harambee! Harambee! Sasa nyinyi Bado tuko kule tulikuwa, ama sasa nyinyi mko kwa one term? Mko one term? Mko DCP? Mko na Riggy G? Nairobi, kwa sababu tumeumia na tulipatia kijana anaitwa Sakaja kazi, tukafikiri Sakaja atatufanyia kazi. Nairobi inawaka ama haiwaki? Nairobi inawaka. Sasa sisi tunataka kusema kwamba tunataka tujitayarishe kwa safari ya kupeleka Sakaja na Zakayo nyumbani. Mko tayari? Mko tayari? Ili barabara zetu zifanye kazi, ili maji iwe Nairobi, ili matawa iwake Nairobi, ili takataka izolewe Nairobi na maendeleo iendelee Nairobi. Harambee!
Asante.
Harambee!
Asante.
Thank you.
Tuko pia hapa nafanya mambo. Huyu anataka kiti ya MP hapa Dagoretti South.
Waithaka hoye! Waithaka hoye! Mtetezi wenyu amefika. Waithaka hoye! Wangapi wanapenda fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo, fanya mambo? KJ aende asiende? KJ aende asiende? Harambee! Sisi tumekuja kusema, Your Excellency, hapa Dagoretti South, si sauti ni moja na sisi ni watu wa DCP. Watu wangapi? DCP, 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 DCP.
Asante.
DCP, DCP.
Asante.
Asante sana, Your Excellency.
Haya, kuna huyu Mora John, wacha aseme jambo ya mwisho.
Watu wa Waithaka, mjambo?
Wengine nazungumza mbele.
Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Wakili Mora na natafuta kiti ya Nairobi Women Rep. Mtanishikilia, mtanishikilia. Tukisema Kasongo one term, tunamaanisha Kasongo na vifaranga vyake waende wapi?
Haya, asante. Thank you.
Harambee!
Haya. Nĩtwaiguithania andũ aitũ. Nĩtwaiguithania. Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Reke nyone andũ a DCP. Reke nyone andũ a DCP.
Month before the election. Ama si namna hiyo? Hiyo ndio sheria. Sasa wamefanya mwaka 4, civil servant wanakuja sasa kuretire waanze siasa, watakuta nini? Kama watu wamefanya siasa miaka ngapi? Miaka 4, miaka 5. So we are not using the katiba at all. Tunatumia jungle laws na mafikirio na chuki na ukabila, kabila hii. Ukisikia mwingine anasema nyinyi wa Kalenjin, mwingine anasema nyinyi wa Kikuyu. Kwa nini tusitumie jina vile watu wa Rift Valley wanasemaga sisi watu wa Rift Valley? And they are all tribes, but they say sisi watu wa Rift Valley. Sijasikia wengi wakisema sisi wa Kalenjin, kwa sababu hata Kalenjin haiwezekani mtu kusema sisi wa Kalenjin because they are also sub-tribe. Ni wengi wanasema sisi watu ya Rift Valley. Hata Central, msiite watu wa Central ati hawa Kikuyu. There are many people who are there in Central and they are supporting the government. Kitu kingine ningetaka kusema rais, na hiyo natuma kwako rais direct. If nyinyi mko na shida na mnapigana na Gachagua, which we know, don't involve Wakikuyu on the jina Kikuyu. Mwanze kuwasumbua kwa serikali, mwanze kuwasumbua kwa sehemu zingine. Please, we are some of us Kikuyu na wengine Kikuyu wengi, they are supporting you. Lazima ujue hii mvua ilianza kunyesha wapi. Tunaona kwa serikali, tunaona watu wakiajiriwa, we know how it is going. Sasa kama ni hiyo, then they go tribal, kwa sababu nakuta watu wale walisaidia na wale wataweza saidia waliwachwa nje, then the end of the day itafika mtu atafute kiti yake aweze kujisaidia yeye mwenyewe, and these are the things going to mess this country, yeah? Na kutana na wengine hapo, nasikia vile mtu nasikia akikwambia ile mambo anazungumza ni mambo mabaya sana, na sisi tuko hapa Rift Valley. Nakutana na wengine hapa, watu wetu wa Rift Valley, nyinyi Ngunjiri, nyinyi watu wa Central, nyinyi, what a nonsense. Kuna mtu alifanya application azaliwe pale zaliwa ama akikuwa Mkikuyu ama akikuwa Mkalenjin ama akikuwa Mjaluo ama nini. Stop those nonsense. Ati Mkikuyu yuko hapo anamwambia wewe Mkikuyu wa Central wewe. Those are bad things and it's going on na itafanya nchi iforce watu waende basi pahali moja kwa sababu waitike hawa ni Wakikuyu. Wale wengine tena pahali nyingine waitike hawa ni Wakalenjin. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Wakisii. Wale wengine wataenda waitike sisi ni Waluhya. Sisi ni Mijikenda. Where are we taking this country? We are messing this country. There are important things we need to do to save this country. Na mtu ajue mdomo ni kiungo kidogo, yaweza kulaani na yaweza kubariki. Tujifunze tukae katika mkono ya Mwenyezi Mungu na tuweke amani mbele. Peace, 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 peace ikuwe frontline. Ikikuja one term ikute peace, ikikuja two term ikute peace. Otherwise hata wale wataweza kushinda both serikali ama opposition, wakishinda, what will happen for the 5 years again? Bado tutaendelea na vita, kwa sababu hao watakuwa wakipiga wengine na hao watakuwa wakipiga wengine. Is it how is it going to go? It will happen. Lakini tukishinda kwa njia ya haki na njia tumepoesha nchi na njia tumetoa ukabila, then hata election ikifanyika wale watashinda, it will be peaceful. But others tukienda namna hiyo, hata wale watashinda, then the other group also will be in the opposition, disturbing Wanjiku, disturbing mtu ya chini. Why are we not seeing those kind of things? Kuna watu retired officers, madisi, madio na watu wengine wako kwa ground, nyumba kumi. We are just wasting time kuzunguka na wale wamechaguliwa na wao wanaita wale watu wanafanya siasa yao. What about hao wengine watu watafanya nini? They will be forced to look at the camp where they can go. Eh? Kwa sababu sasa ukisema mikutano inapangwa na wanasiasa. Wanasiasa kama ni governor anaita wajumbe yake. Wajumbe yake anaita watu yake. Then wakifanya namna hiyo, then wale wengine wote wataenda wapi? Nani anawachunga? Your Excellency, ulienda Nandi wewe mwenyewe ukaambiwa na Wanandi, na Wanandi they talk the truth, wakakwambia wewe rais, term yako ni ngapi? Mbili. Lakini watu wengine yote hapa chini one term. Si uliambiwa namna hiyo? Hata sehemu nyingi unaenda watu wanakuheshimu kama rais, wanakusikiza, lakini chini wanakwambia one term. Nakwambia ile watu wamekuharibia ni wale unazunguka naye, na kama hujaambiwa na intelligent, let me tell you, kwa sababu mimi siogopagi kusema ukweli. Hata ile watu walipiga tear gas huko Nyeri, sijui Murang'a, kwa kanisa inabebeshwa wewe, and it was not you. Ni ile watu mnafuatana na hawa, as a women rep na SMP, hawa ndio walipanga hiyo mambo ya tear gas, but you did not talk. Nobody talks. Hakuna mtu asimamisha hiyo maneno isipokuwa Murkomen alitaja hiyo maneno, nobody else. Sasa hiyo mzigo yote usipoongea inabeba mzigo ya na iko mzigo yako, eh? Wacha mizigo ya watu, Your Excellency. Fanya maendeleo, fanya mambo yako yale mzuri unafanya, wachana kubebana na watu ambao wanakubebesea vita ambaye si ya haja hata kidogo. That's all, those are my words.
Mambo ya mafuta, kumekuwa na watu wengi wanalia mafuta ikipanda, biashara zitaanguka, biashara vitu zenye zinatumiwa na mwananchi wa kawaida zitapanda. Maoni yako?
Maoni yangu ni very simple and I ask anybody to use his common sense. Mafuta si Kenya peke yake imeongezeka. It's all over the world. Mafuta imeongezeka. It's everywhere. They know vita ya Iran. Wacha hiyo sasa, kitu kingine watu wajui. Hata hizi barabara zinakuwa promised. Tuombe Mungu sana kwa sababu lami hakuna. Hakuna lami saa hii, iko na shida. Kwa sababu lami nyingi ya kutengeneza mabarabara ilikuwa inatoka Iran. Mafuta na hiyo ni ya kutoka huko. Na rais alifanya mzuri baada ya kuongezwa kulingana na ratio ile ilikuwa iko. Alirudi aka intervene. Eh? Akaweza kufanya ile subsidy inafanyagwa ya kurudisha mafuta nini? Chini kwa kiwango ile angeweza. Hiyo serikali ingine. Na ninafurahi kwa Kimani, huyu kijana ya Moro. Aliambia Ndindi Nyoro, sasa hii unapiga kelele, you are doing politics. Lakini wewe nani alipitisha hii? Si yeye ndio alipitisha kutoka 8 to 18%. Eh? Sasa ile katiba, ile finance bill, nani alipitisha, Ndindi Nyoro? Si ni wewe? Mkiwa chairman wa nini? Eh? Wewe ndio ulifanya hiyo kwa budget. Ukafanya vijana wafanye nini? Vijana wakufe. So Kenyans, take care of these people. They may not ride you on the tribal line. Ndio mfikirie that they are the best. Hapa hatuna mtu naitwa Mother Teresa. No. It is interest and money. Hakuna Mother Teresa tuko naye. Both side hakuna. Na wale nao wanakula wakionyesha wengine tumbo. Mjichunge sana. Na mimi naomba kama wazee, ukiwa umetajirika, umetengeneza pesa, usiende ukamata tumbo. Hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu. Usionyeshe mtu tumbo kama umeshiba. Be very careful, be humble. Na hiyo siasa mnafanya, wacha iendelee tu. Hata hapa Nakuru vile naona mnaendelea, mnapanga panga, mnapanga panga. Mtakuja hamjua ile hamjui. Let me tell you. Wengine tumenyamaza. We are quiet. Tuna watch pole pole tu.
Naweza request sasa tutoke nje kidogo. Kuna